Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na bidada fulani hivi. Huyu ni bidada ambaye alipata umaarufu sana hapa Tanzania, hususan mwaka jana kipindi ambapo alionekana akiwa yuko na Harmonize. Ni mwaka jana of course kama sikosei, eh? Yeah. So kwa mwaka huo bwana alikuwa yuko very close na Konde Boy na wadau mbalimbali wakaanza kuspeculate kwamba ana mahusiano na Harmonize kwa sababu alikuwa kuna video zilivuja zikimuonyesha huyu mrembo alikuwa anamkatikia Harmonize, walikuwa wanafanya dance challenge, alafu kuna posti ya Harmonize akiwa amemposti huyu dada kwenye Insta story yake, alafu akaandika Banange. Umeona eh? Aha, kwa hiyo Banange hili ni neno la Kiganda kama sikosei. Maana yake ni kama thank you au nakupenda au princess, something like that. So akaambatanisha na maneno mengine kibao ya lugha ya Kiganda ambayo yalikuwa yanaonyesha kama ishara ya mapenzi kwenda kwa huyu bidada. Kwa hiyo ikawa ni story ambayo ilitrend sana na watu wakaelewa kwamba Harmonize bwana tayari ameshaingia katika mapenzi na mwanadada kutoka Uganda, na ukizingatia kwamba vitu ambavyo anavipenda Harmonize ndio hivyo ambavyo tulikuwa tunaviona kwa huyu dada, kwa sababu huyu dada bwana ni mtu bonge moja la dada, alafu ana bonge moja la shape, so which means kwamba ndio vitu ambavyo Harmonize mwenyewe huaga anasemaga kwamba anapenda wadada wa namna hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja walivyomuona akiwa na hangout na bidada kama huyu, wakaelewa kabisa kwamba wadau walivyomuona Harmonize ana hangout na huyu bidada wakajua kabisa kwamba okay, it is what it is, Konde ana date na huyu bidada. Na hata huyu dada naye alifanywaga interview, haku clarify kwamba hadate naye. Na Harmonize naye pia alisha kuulizwaga hilo swali, hakuclarify kwamba hadate na huyu dada au ana date naye. Yani alikuwa yuko neutral yani. Umeona eh? So ni issue ambayo wadau wakawa wameshaelewa kwamba okay, it is what it is. Bwana, hii issue imehappen kwa sababu Harmonize alivyorudi tu Tanzania moja kwa moja alipima virusi vya ukimwi na akaposti katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba amepima na yuko negative. Kwa hiyo wadau wakawa wameshaelewa kwamba oh, kwa hiyo which means kwamba ni kwamba Harmonize kila aki hang out na msichana something kama kuna something kika happen, basi moja kwa moja atarudi atapima. Kwa hiyo ukiona Konde amepima ujue kabisa kwamba ame hang out na msichana ambaye hana uhakika naye au imetokea tu bahati mbaya. Kwa hiyo wadau wakawa wamesha conclude kwamba Harmonize bwana alipita na huyu bidada kutoka Uganda, na walionekana wakiwa Uganda, wakaonekana pia wakiwa Zanzibar. Umeona? Kwa hiyo wadau wakawa wameshaelewa kwamba it is what it is. Sasa bwana, issue ambayo imekuja kutokea ni kwamba kuna kipindi huko Uganda ambacho wanafanyaga interview na macelebrity, ambapo katika hicho kipindi huyu bidada bwana amemweka mtu kati, wamemuuliza maswali. Kuna wadada wanafanya interview huko Uganda na wamemuuliza maswali huyu bidada kwamba je, ameshawahi kulala na Harmonize? Ambapo huyu dada bwana amekanusha. Lakini wale wadada bwana wanakuambia kwamba sisi sio wajinga, tunaelewa kabisa kwamba wewe ulilala na Konde bwana, kwa sababu haiwezekani, kwa sababu maelezo aliyoyatoa yalikuwa hayajitoshelezi. Bidada amedai kwamba yeye na Harmonize walilala nyumba moja, yani walilala katika hoteli moja, lakini sio chumba kimoja wala sio kitanda kimoja. Kwa hiyo hakuna chochote kilichotokea kati yao. Sasa wale wadada wamekataa, wameona kwamba sisi sio wajinga, hii issue sio kweli kwamba huyu dada ameliwa.
Did you with Harmonize?
Umeona bwana, hilo ndo swali aliloulizwa kwamba did you sleep with Harmonize, ambapo huyu dada akawa anaanza kujitetea kwamba we sleep in the same house but is not in the same bed, yani amelala katika nyumba moja lakini sio kitanda kimoja. Ambapo hawa wadada walikuwa wanamuuliza tu wakajua kabisa kwamba huyu mrembo bwana anawadanganya.
Find with.
Sexual intercourse. Have you been intimate with the
What's it?
Umeona bwana. Kwa hiyo wadada hapo bwana walikuwa wanataka wajue ukweli kama binti amesha date au amelala na Harmonize moja kwa moja. Ambapo bidada bwana amekanusha akasema kwamba walilala tu nyumba moja lakini sio kitanda kimoja.
Have you held him and be like, baby, I'm giving you overdose?
No.
Yeah, so walikuwa kama wanamtania hivi bwana, mlikumbatiana ukaanza kupiga kelele baby I'm giving you overdose na vitu vingine kama hivyo, ambapo hapo ndo huyu dada bwana akaflip the switch kwamba hawakuwahi kufanya mapenzi bali tu ni kwamba walilala nyumba moja lakini sio kitanda kimoja.
That's your job, right?
No.
Jam, time.
Yeah. No, I haven't.
Umeona eh? Amesema kwamba no I haven't, yani amekanusha kwamba sio kweli hilo swala halikutokea.
Omwekanya.
We have slept in the same house.
So you live together.
We have slept in the same house.
Nga mukola.
Should I use the word together? Like in the
Yeah, so bidada anakanusha, anasema kwamba walilala nyumba moja, akaelezea vizuri kwamba walilala nyumba moja Lakini hakulala na Harmonize.
Same house, but not Not yeah.
Intimate.
Yeah, so hii issue bwana wa Bongo, hii video bwana imesambaa sana huku Tanzania na page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hili. Wengi sana wameona kabisa kwamba dada bwana anatutania, hayuko serious, kwamba Konde awe alale na huyu dada alafu asifanye chochote ni kitu ambacho hakiwezekani. Nataka nikwambie hapa baadhi ya page the way zilivyoripoti. Kwa mfano hapo kuna page ameandika kwamba mimi na Harmonize tulilala nyumba moja, vyumba tofauti. Alafu hapa kwenye caption wakaandika kwamba mrembo Laika. Okay, of course huyu dada anaitwa Laika by the way. Anaitwa Laika Music. Ukiingia Instagram ukisearch Laika Music basi utakutana na account ya huyu dada huko Instagram. Bidada anaitwa Laika Music. Nilishasahau jina lake kwa sababu sio popular. Unaelewa? Yaani sio kwamba labda eti ni msanii ambaye anajulikana sana. Hapana, huyu dada bwana hajulikani sana wala nini. Sio famous hivyo wala nini, lakini ni mzuri kwa sababu ya umbile lake lilivyo na vitu vingine kama hivyo. So anaitwa Laika Music, alishawahi kuaga na skendo hiyo ya kudate na Harmonize. Sasa leo amekanusha, wabongo wamekana. Wamesema kwamba sio kweli, huyu bidada bwana ameliwa. Kuna mtu ambaye ameandika kwamba mrembo Laika kutoka Uganda amedai kwamba hakufanya kitu chochote kipindi alipopelekwa Zanzibar na Harmonize. Amesikika akisema kwamba tulikaa nyumba moja lakini hatukulala pamoja. Sasa wadau wanakuambia kwamba labda sio Harmonize huyu. Umeona eh? Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haya, kwa mtu amesema kwamba bwana, kuna mtu hapa amekuja anaitwa Curtis Bryce Lee amesema amecomment hapa, haiwezekani. Nimeangalia hiyo video mwanzo mwisho, aisee wewe labda sio Konde tunayemfahamu. Huyu keshawekwa faster tu. Yaani Konde aone futa kama hili alafu amwache hivi hivi, amelogwa au? Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Umeona bwana, kwa vijana bwana anakuambia kwamba Konde hawezi akamwacha ubinti hivi hivi in any way possible. Kwa mtu amekuja amesema kwamba bwana, mimi baada ya kuachwa, kwa mtu anasema bwana pisi za filter tu, akiwa live huyu dada hamna kitu. Kwa mtu anasema bwana da, bwana nimegoma, anachokisema nimekataa. Kwa mtu amesema kuna mtu ambaye amekuja amecomment kwamba Harmonize hawezi kumwacha, labda Harmorapa. Kwa sababu kwa kweli hakumla, basi tunamfuta rasmi kwenye chama cha Wajuba. Umeona bwana, kuna mtu anasema hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kwa hilo shepu Makonde hawezi kukuacha hata ukiwa uko kwenye nani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, Konde mwenyewe bila filter ni mfupi kama mbegu ya kichuguu. Haya, kwa mtu anasema kwamba bwana, bwana Lamo labda Harmorapa ndo atamwacha, lakini sio Hamo Konde Boy. Haya. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.